Nimewasikiliza ndugu zangu na hapa mmeongea vizuri, nyinyi ni Watanzania, hapa ni nyumbani kwetu, na mmefanya vyema kwamba hamjaharibu miundombinu kwa sababu hii ni ya kwetu. Mtu anakuja anawekeza, anaweza kuondoka muda wowote. Swala la nyinyi kufikia hatua kwamba ni miezi na miezi mnapewa ahadi na ahadi, ni kweli jamani. Mimi mwenyewe nimekuja hapa 2022, nimeripoti hapa Njombe 2021. Katika vitu changamoto kubwa katika wilaya ya Njombe ni swala la chai, viwanda hivi vitano vya huyu DL. Kwa hiyo tatizo sio chai, tatizo ni DL Group. Hilo ndo tatizo. Sisi kama wilaya hakuna taarifa ambayo tujapeleka huko juu kwa ajili ya huyu DL. Nataka niwaambie wananchi, ninaongea na mkuu wa mkoa aongee na wizara. Ndani ya siku 4 wizara hiyo imekuja hapa kutoa majibu, aidha tunasuka au tunanyoa. DL anaondoka, kwa sababu wananchi wanataka jibu hili moja. Kama huyu mtu DL ameshindwa, atuachie viwanda vyetu, kwa sababu anapoleta migomo wafanyakazi wanakuwa wana stress kama mlivyosema, hamlipwi. Na sasa sio swala la miezi 4 tu, limekuwa ni kila mwaka. Lazima tuache shughuli zote tuje tusuluhishe DL. Tukikaa kidogo tunakuja kusuluhisha DL. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo mwenyewe alisema amewachoka watu kama hao, lakini namtaka aje mara moja atatue changamoto. Kama hatoweza, wizara itakuja hapa itatoa maamuzi ya mwisho, kwa sababu hili zao la chai ni zao la kimkakati katika nchi yetu. Unapoongelea mazao ya biashara, unaongelea chai, unaongelea kahawa, mazao mengi makubwa unaongelea kwenye mazao ya kibiashara. Sasa leo zao la kibiashara ambalo katika eneo kubwa ambalo tunalima chai ni Njombe linakuwa lina changamoto kubwa, au mazao mengine. Ni lazima tulinde haya mazao yetu na tulinde ajira za watu wetu. Mimi nimesononeka kusema kweli kwa changamoto ambazo mnazipitia, na inamaanisha leo nimesikia wanajipanga kuja. Niombe sana, kwa sababu mpo hapa management, waje na majibu. Sasa aje sio kuzungumza, aje na hela za hawa wananchi. Kama anakuja, naomba taarifa zifike kwamba mkuu wa wilaya ameagiza anapokuja kuzungumza na wananchi. Nimesikia mmeandaa mkutano wa viongozi watumishi, hao wanatoa wapi nauli za kwenda huko Kibena mnapowaita? Wananchi hawa wanataka kusikia kwamba hela tuweke wapi. Tunatoa keshi, tunaweka M-Pesa, tunaweka benki, kwa sababu uwezo mnao. Leo kuja kuwadanganya wananchi kwenye dunia ya utandawazi kwamba sasa hivi chai imeshuka thamani chai ya hapa DL, lakini haijashuka ya Unilever, sio sawa. Kwa sababu na wenyewe wanawasiliana na wenzao, wanajua nini kinachoendelea.